Mimi naitwa Apostle Johannes John. Karibu Love Life Academy. Na leo nataka nikufundishe rafiki yangu kitu ambacho kitaweza kubadili historia ya maisha yako. Kuna watu wengi hapa duniani hatujui tutatueje migogoro, hatujui tutengenezeje ndoa, tutengeneze uchumba, tutengeneze thamani na mvuto. Unapokuwa umefika kwenye chaneli hii, mimi niseme kwamba umefika sehemu familia kubwa ambayo itaweza kubadili hatima kubwa ya maisha yako. Thamani utakayoiweka kwenye maisha yako ndo tiketi yako wewe kuliliwa, kubembelezwa, kuumiza na kuwafanya mamilioni ya watu waje kwenye maisha yako. Leo nataka nikufundishe unapomwacha au unapoachana na mtu ukabaki na mawazo mengi yakakuumiza, ukawa ni mtu wa kujilaumu, ufanye nini rafiki yangu? Leo nataka nikupe darasa ambalo litabadili system ya maisha yako mpaka uanze kufurahi na kuenjoy hapa duniani. Unapokuwa umefanyiwa hivyo, una mawazo, unapitia changamoto, una vikwazo, una maumivu ya moyo baada ya kuachwa kwa sababu ya mawazo, fanya haya. Cha kwanza, jifunze kwanza kufikiri kabla ya kunena au kutenda chochote. Hicho ni kitu cha msingi, kiwaze, kitafune, kimeze. Kwa sababu gani? Kuna watu wengi mahusiano yamevunjika kwa sababu ya ulimi wetu. Kuna watu wengi mahusiano yamevunjika kwa sababu ya matendo yetu. Kuna watu wengi mahusiano yamevunjika kwa sababu ya kazi ya mikono yetu. Sasa unachotakiwa cha kwanza kujifunza ni kufikiri kabla ya kutenda na kufikiri kabla ya kunena, ili siku nyingine usije ukarudia kosa. Hicho ni kitu cha msingi. Cha pili, umia juu ya kauli yako, lakini chunguza ukweli wa kauli hiyo kwanza. Kauli uliyoitoa, kitendo ulichokifanya ambacho kimeleta mahusiano yavunjike, inawezekana kichunguze vizuri. Inawezekana unaweza ujilaumu, lakini hakikuwa na impact kubwa. Unaweza uwe unamwambia mtu kwamba kwa nini unitafuti? Sasa yeye alalamike, oh, wewe si unanilaumu si, lakini kumbuka upo kwenye uchumba. Ukikaa na mtu ambaye hataki kuwasiliana na wewe, unasubiri nini rafiki yangu? Kwa hiyo kuna maneno mengine utayazungumza yaweze kukupa ukweli na uhalisia wa maisha kwamba ni tapeli au si tapeli. Kwa sababu kama mtu nimemwambia ukweli, sijamtukana na nilikuwa namuuliza kitu cha maana, lakini baadaye akaonekana kama mimi ni adui kwake, mahusiano yale hayapaswi kuendelea. Kwa hiyo yule mtu wa vile, hata kama ungembembeleza vipi, ina maana angebaki ni mzigo kwako. Kuna wakati kwenye maisha yako usikubali kwamba kauli yako na maneno yako ambayo yalikuwa sahihi ya kuhukumu. Kwa hiyo kila kauli na maneno, hata kama muda mwingine yatachochea moto, lazima uangalie moto ule ulikuwa ni kwa wema au kwa ubaya. Kama unatafuta haki sahihi, lakini mtu akalipokea neno kwa vibaya, ndugu yangu, usije ukajihukumu rafiki yangu, kwa sababu wenda kuna mahusiano changamoto zisipotokea hamtoweza kupata jibu. Kuna mahusiano leo unayo, uchumba unao, lakini kumbe isingetokea kauli fulani akaanza kubadilika, wenda leo angekuwa bado anakuchezea na hakuna mwafaka wote. Kuna watu kwenye maisha wakiondoka, unapata faida, unajua focus, unapata mwelekeo na unajua wewe ulikuwa ni na mtu ambaye si sahihi. Lakini kuna watu tukizidi kuplay safe kwamba tunaogopa kupoteza, mwisho wa mwisho tutapoteza vitu vya thamani, kwa sababu tutajikuta tumepoteza muda mwingi kwa vitu ambavyo si vya thamani, na tunakuja kupoteza vitu vya thamani rafiki yangu. Lakini kitu cha chengine ambacho unatakiwa kuangalia ni kwamba tatu, usiruhusu kujuta au kujihukumu. Wewe ngwambie, hata kama umekosea, hata kama amekosea, samehe, achilia, lakini usikubali kujuta. Kwa sababu hata kama umetenda kosa ukajuta, kwani itakusaidia nini? Unachotakiwa angalia lile kosa, litatue, jisamehe, maisha yaendelee. Maisha ya duniani lazima yaendelee tu, hata kama unapitia changamoto. Maisha ya duniani lazima yaendelee tu, hata kama muda mwingine inafikia hatua unaona, oh my goodness, what is this? Sasa cha nne, jisamehe na kumsamehe yule aliyekukosea. Kusamehe na kujisamehe si kusema yule uliyemsamehe ndo anapata faida, wewe unaisamehe ndo unaipata faida. Niulize kwa nini?
Ni kwa sababu unaposamehe, magonjwa ya moyo utayasikiliza kwenye vyombo vya habari, stresi utasikia kwenye vyombo vya habari, kukosa furaha utasikiliza kwenye vyombo vya habari. Kwa hiyo unaposamehe wewe una advantage kubwa sana. Lakini kitu cha tano, omba msamaha. Omba nini? Msamaha mara moja au mara mbili kama wewe umekosea. Lakini hata kama amekukosea, wewe mwambie nisamehe, kwa sababu huenda mimi kuna kitu nimechangia. Maisha hapa duniani watu hawana uwezo wa kuomba msamaha, watu wengi hawawezi kuomba msamaha. Ndio maana unakuta magonjwa yanaendelea, vifo vinaendelea, visasi vinaendelea, vita inaendelea, kwa sababu hakuna mwanadamu anayetaka kushuka. Lakini mtu yeyote mwenye hekima ni mtu ambaye anaweza kusema nisamehe. Lakini msamaha kupitiliza ni kero. Hicho kitu lazima tukijue. Unaposamehe, unapoomba msamaha, omba mara moja au omba mara mbili tu, na penyewe mara mbili si lazima. Omba ili mradi tunachokiangalia, omba kwa kumaanisha. Unapoomba kwa kumaanisha, rafiki yangu, ina maana unatengeneza furaha, unatengeneza amani, unatengeneza ile moment ya kupunguza na kushusha mzigo ambao ungeweza kuathiri maisha yako. Lakini kitu cha sita, hakikisha usimchukie na muombee baraka. Mtu yeyote aliyekuacha, aliyekutendea mabaya, asiyekuthamini, usimchukie rafiki yangu. Yeyote yule, kwa sababu kumchukia ni kinyume na mapenzi ya Mungu, kwa sababu maandiko yanasema kwamba hasira ya mwanadamu haitengenezi thamani au haitendi haki ya Mungu. Lakini saba, anza kuponya moyo wako kwa kufanya vitu vinavyokupa furaha. Ponya moyo wako kwa kufanya vitu vinavyokupa furaha. Lakini kitu cha nane, uwe tayari kumkatia mawasiliano mwenzi wako kwa mwezi mmoja au miwili. Unapomkatia mtu mawasiliano, kwa nini umkatie mawasiliano? Kumkatia mtu mawasiliano ni kwa ajili ya kuongeza mvuto. Kumkatia mtu mawasiliano ni kwa ajili ya kujiponya wewe. Kumkatia mtu mawasiliano ni kwa ajili ya wewe utengeneze thamani, uweze kurekebisha yale mambo yaliyokuwa hayaendi sawa. Kumkatia mtu mawasiliano kuna kupa fursa ya kuwa na focus ya mambo yako ya msingi na kuacha kuwa na focus kwenye mapenzi tu hapa duniani. Lakini unapomkatia mawasiliano, usitumie ndugu, jamaa, marafiki kumtafuta, kuwasiliana naye au kufanya chochote. Kama kuna kitu chochote kinachokukumbusha maumivu juu yake, kichome moto au kiondoe kwenye maisha yako. Lakini hakikisha pia unapata muda wa kuenjoy. Tisa, usichukulie kwamba kila mpenzi ni sawa. Hata kama umeumizwa na mpenzi huyu, rafiki yangu, unaweza kupenda tena. Usije ukajicommit kujirani kwamba oh, mimi wanaume wote mimi hawafai, wanawake wote hawafai. Hapana, wewe uliingia kwenye mikono isiyo sahihi, lakini kuna wanaume sahihi, kuna wanaume na wanawake sahihi. Lakini kumi, jifunze kutokana na utengano huo. Changamoto inapotokea, mgogoro ukatokea, jifunze kitu. Usichukulie kama mkosi, usichukulie kama laana, usichukulie kama mtu ambaye umelose. Jua kuna somo lazima ulipate kwenye kila changamoto. Ndio maana huwa nawaambia hivi kwamba kwa kila jaribu unalolipata kwenye maisha yako, jua kuna kitu kikubwa cha kujifunza kitakachokusaidia kwenye maisha. Lakini 11, tafuta maarifa juu ya kanuni sahihi za uchumba. Watu ambao ndoa zimevunjika, uchumba umevunjika, uchumba huleti matokeo kwa sababu hawajui kanuni. Kanuni nimezifundisha, tafuta kanuni, tafuta video inasema kanuni ya kupata mtu sahihi kwa mwanaume na kanuni ya kupata mtu sahihi kwa mwanamke. Ni kanuni mbili tofauti na vitabu vyake pia vipo. Lakini 12, usimwache Bwana Mungu milele. Watu wengi tunapoanza kupenda watu tunawapa thamani kama Mungu wetu, au tunaweka mioyoni mwetu tunaona kama Mungu. Chochote unachokiweka kwenye maisha yako ukakipa thamani au ukakipa nafasi ya Mungu, kile kitu kitakuumiza, kwa sababu Mungu ni Mungu mwenye wivu. Ungegundua hicho, hutakiwi kumweka mpenzi yeyote moyoni wala kumweka akilini. Binadamu leo yupo, kesho anaondoka. Ni kama jani la kondeni au ni kama ua, leo la ng'aa vizuri, kesho la nyauka. Alafu ukifuatilia, hakuna mtu umekuja naye duniani na hakuna utakayeondoka naye. Sisemi usiwapende watu, usiwathamini, lakini Tengeneza maisha yako na tengeneza thamani yako ili watu sahihi ndo waje. Lakini pia Mungu ukimpa nafasi namba moja ataleta watu sahihi. Kwa kanuni yoyote ya mvuto lazima center of gravity ni Mungu. Mungu akiwa ndani yako chochote kizuri kitakuandama. Mungu akiwa nje yako kibaya kitakuandama. Hiyo ndo kanuni rafiki yangu. Sasa nataka nikukumbushe, tuna vitabu, tuna ushauri. Tutafute, namba yetu iko pale. Watu wote waliotutafuta, watu wote tunaowafundisha sisi, watu wote naowashauri, maisha yao yamekuwa bora na ya thamani. Wewe unasubiri nini? Ndoa yako ina nini? Changamoto gani inaendelea? Uchumba wako mbona hujawahi kukupa matokeo? Hebu nikuulize, mbona unapitia maumivu ya mapenzi mpaka leo unatamani kunywa sumu? Kabla ya kunywa sumu nitafute. Kabla ya kuanza kupambania mpenzi fulani nitafute. Kabla ya kuanza kuleta taraka kwenye ndoa au kuachana na mwenzi wako au kuacha mwenzi wako aondoke, nitafute. Ndoa itatengenezwa, uchumba utatengenezwa, maumivu ya mapenzi yatakwisha, utajiri utapata, na mafanikio utapata, na nguvu ya kiroho utapata, na ndoto za maisha yako zitabadilika, na utatimiza kusudi la kuumbwa kwako hapa duniani. Mimi naitwa Apostle Johannes John. Nawapenda sana. God bless you. Be a shining star. Thank you for watching.